Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na tajiri Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye hajawahi kuchuja toka watu wamemfahamu. Anakwambia mwanzoni kabisa kipindi wanaanza kumfahamu wengine alianza, yani alianzia low key, tunasema kwamba alianza katika walianza kumfahamu kwenye maisha ambayo yalikuwa ni ya chini, lakini kila siku alikuwa ana upgrade. Alianza kupanda, alipanda mpaka alipofikia sasa hivi, wanakwambia hajawahi kushuka. Ni tajiri kweli kweli. Yeye mwenyewe akaamua kujiita the Boss Lady, Zari the Boss. Unajua zile Zari the Boss Lady bana, kuna video ambazo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram na kwenye Insta story akiwa kule Uganda. Anakwambiaga akiwa Uganda bana, ni sehemu pekee ambayo huwa inampa vibe fulani hivi, anajisikiaga raha sana akiendaga Uganda nyumbani kwao. Kuna video amepost anacheza mara anadeki anafanya hivyo. Kwa hiyo anakwambia ni video ambazo kiukweli akiendaga kule kwao Uganda anajisikiaga burudani sana. Akienda kwa babake mzazi kule anaenjoy kweli kweli, na mazingira kule, ndugu na marafiki wanakuwa ni wengi ambao wamesoma nao, wanaomfahamu wengine, majirani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo inampaga burudani kweli kweli na anaenjoy. Tuangalie kwanza video alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa zimepostiwa na mwanadada Zari the Boss Lady.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall
Kama kuangalia huyu akaja akasema kwamba fire, I love you Zari the Boss Lady. Huyu anasema kwamba omkwano, Wanasema kwamba you are very beautiful. Wanasema kwamba big respect Mrs. Lutaya. Huyu anasema kwamba my Z much love my sweetie. Anasema Mama Tifa mwenyewe kiboko kabisa, wenye chuki wachukie, ila wewe ndo kiboko yao. Huyu anasema kwamba boss, anasema kwamba Mrs. Shakibu. Anasema kwamba boss lady, anasema kwamba dada Zari, nina shida ya 50,000, nimekwama hapa, mwenye nyumba haelewi kabisa, naomba unisaidie basi kama uko nayo, mimi namaanisha kabisa nilichokwambia. Wanasema kwamba Dela boss, wanasema kwamba boss nakupenda, wanasema boss is the boss lady, Zari asiyezeeka. Tafuta pesa, unaambiwa kuzeeka huwa kuna mipaka. Kuna watu ambao wanazeeka huku mwishoni mwishoni, huko wako vijijini ndani ndani huko ndo wanazeeka, lakini mjini halafu kuna pesa basi utakuwa unasikia tu uzee kwa wenzako mzee. Unasema kwamba she is so beautiful. Wasema hello guys, follow me please. Okay, huyo anahitaji msaada, watu wamfollow. Wasema kwamba Mama Pinto, I saw you enjoying Uganda like nothing, you really fit at home.
Kwamba Mama Pinto alimuona akifurahia kweli kweli kule nchini Uganda. Yani hakuna cha ziada zaidi ya kufurahia na kuenjoy maisha. Wasema Mama T, I love you so much. Wasema kwamba dada, wewe ni kiboko. Wasema Mama T, kipenzi cha moyo wangu, nakupenda sana. Wasema Mama Tifa, mwanamke pekee unayenifundisha vitu vingi sana, jinsi ya kuishi na kuendesha maisha yangu. Nakupenda sana kwa sababu wewe ni jasiri mwongozaji. Basi kwamba happy weekend queen Zari the boss lady. Basi kwamba blessed, I love you so much. Mungu anasema kwamba hivi Zari, basi kwamba nawapenda sana mimi na Zarina Hassan. Huyo nampenda kweli kweli. Wanasema kwamba thank you Zari. Zari anaonekana mwenye furaha kweli kweli akiwa kwao. Of course unajua nyumbani ni nyumbani, wanakwambia. Ndio maana yeye mwenyewe anakwambia akiwa nyumbani kwao basi huwa anajisikia vizuri Kampala. Akiwa kule Kampala anajisikia burudani kweli kweli. Na mwanamke fulani mzuri, anavaa Rolls Royce, anavaa Rolex, Rolls Royce. Anavaa Rolex, anakwambia ina gharama kweli kweli saa yake ile, na anaipenda sana. Mwanamke huyu. Huyu anasema kwamba Zari akiwa Uganda huwa ana feel vibe kweli kweli, anacheza maana anakuwa na mwanaume wake. Unajua mwanaume wake ndo anakuwa labda let's say wamemaliza mizaga, alafu kinachofuata ni burudani tu. Kwa Zari huwa anafurahi kweli kweli anapokuwa ameenda nyumbani, ana enjoy maisha, mazingira, vitu kama hivyo, anafurahia sana kwa kumaanisha, ameandika kwa kumaanisha na akaposti video, muweze kuona kile alichokiandika, anamaanisha kweli kweli. Wasema kwamba I love you, I love you Zari, I love you so much. My role model, my hapa sikaandika nini hiki jamani, si ni Kichina? Ila anyway, acha tuendelee tuone. Wanasema kwamba kipenzi chetu sisi wa Tanzania. Lakini kuna kipindi ambacho walikuwa wanamshambulia kweli kweli kwa maneno wa Tanzania. Zari mwenyewe akafikia mpaka point akaanza kuchukia, akaanza kusema mawifi mna shida gani na mimi? Kila siku ni mimi tu, kwani mimi nimewakosea nini? Kidogo at least sasa hivi naona kama vile hizo mambo hazipo. Mange Kimambi pia ukiangalia kwenye peji zake kumuongelea Zari kama vile kapunguza sana kwa asilimia kadhaa. Yaani kifupi sioni tena akimpost mara kwa mara tofauti na zamani. Lakini sio tu, sio Mange Kimambi, watu wengi pia, hata peji za kibongo zile za udaku, kumnanga Zari ni kama vile kumepungua sana. Huenda ni kwa sababu mwanzoni walikuwa na mnanga wakisema kwamba anajipendekeza kwa Diamond, vitu kama hivyo. Ndio maana mashambulizi yalikuwa ni mengi kweli kweli, wakimshambulia mara huu mara nini mara imeenda karudi. Lakini sasa hivi at least imetulia. Mambo ni shwari kweli kweli, mambo ni bulbul, mambo ni mazuri. Huyu anasema kwamba my queen Zarina Hassan, the first and the last, my own crush. Okay. Hao ni mashabiki kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baada ya kutokea makengele na kusema la moja kwa taarifa nyingi zaidi. Endelea kuenjoy, baki nasi uweze kujipatia updates nyingi ambazo tunakupatia kila wakati. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku, kila wakati. Baki nami, baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.